Haya ndiyo matokeo yake, na ndio maana tunakuita kwamba mnyonge mnyongeni haki yake. Na sasa hivi hapa tumepewa tena gari nyingine kwa ajili ya mfuko ya mzee. Leo dereva ametoka jana, nadhani nitakuja na yenyewe. Sasa yawezekana tukipenda tuje tuifungulie hapa, lakini tutakutafutia eneo nyingine kwa sababu Mbeya sio hapa tu. Kwa hiyo ile ambulance ya pili uliokuwa unatafuta imepatikana. Tumetuma dereva. Hizi juhudi zako upande wa afya ni nzuri, tunaziona. Na wananchi, unajua bahati waga haziishi. Na Nyerere alikuwa anasema ukipewa almasi alafu akaja mtu akakupa gilasi na inameremeta, akamwambia hii ya kwako sio almasi, ukauchukua atakudharau. Hii ni almasi original. Hii ni almasi original. Na sasa hivi nadhani tuna matumaini makubwa sana. Tunapeleza peleza tunachofanya huko. Mengine tuache. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana, lakini pia nakuombea urejee kwa huduma wananchi wapate maendeleo, kwa sababu lengo letu watu wapate maendeleo. Na kwa vile mimi nataka kukaa Mbeya, napenda sana upigane sana. Na 2025 nitawaambia hao Wasukuma wenzangu hawa. Mimi si tamaduni sana za watu wa huko Wasukuma. Nitaongea nao Kisukuma hawa. Kama mrudishe huyu ili maendeleo mengi hapa na mimi nikae na familia yangu. Baada ya kuzungumza sasa, naomba sasa ni salamu yangu ishie hapo, lakini mimi niko radhi kufanya kazi na nyinyi na wananchi, msiogope. Mimi kwangu njooni muda wote ofisini. Kama kuna makando kando mengine haya yashaisha. Kwangu mtahudumiwa kwa moyo mzuri kabisa na hamtasahau, mtanikumbuka. Karibuni sana.
Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi nyingi anazofanya. Nimshukuru sana. Mimi kwa kweli ni diwani kwa sababu nina mbunge ambaye tuko pete na kidole, wote mnaelewa. Na lengo letu ni kuleta maendeleo. Hivi tungeweza kupata lami Inyala bila Njeza?
Hamna.
Mnaiona barabara iliyoko mbele hiyo?
Ndio.
Inakuwa lami hivi karibuni.
Njeza safi. Unaupiga mwingi baba.
Kwa sababu lazima tupate lami inayoenda hospitali yetu. Na ameshapitisha. Bahati nzuri tulionayo, mkiwa na mbunge msomi anawekwa maeneo nyeti. Na wabunge wanabadilishwa. Tunasikia kuna kamati bungeni jamani. Wanabadilishwa kila mwaka, lakini kutokana na utaalamu wake yeye ni mjumbe wa kamati ya bajeti wa kudumu, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa fedha.
Hakika tuna lulu wilaya ya Mbeya.
Maana unaweza ukawa na mbunge kule bungeni wakamweka popote kwa sababu hawaoni anapiti wapi. Lakini huyu amewekwa hapo, na ndio maana tunapata miradi. Baadhi ya miradi ya kwenye kata yetu naomba nitaje. Sasa hivi tulipata milioni 96 Mheshimiwa mbunge, ambazo ulipigania kwa ajili ya Imetu Sekondari kuwa shule ya kidato cha 5 na cha 6.
Safi sana.
Na waliofika pale madarasa yameshakamilika. Lakini pia ametutafutia milioni 114 nyingine za kuendeleza madarasa haya, yo hatujaanza hata kutumia. Tumpigie makofi.
Makofi na vigelegele kwa Njeza.
Lakini mnaelewa hii waya tumeijenga bila michango, si ndio jamani? Nafikiri usipokuwa na mbunge mahiri unapata wapi hela? Kwenye bajeti yetu ya mwaka ambao sisi mbunge hatukuwepo, kwa sababu yake tumewekewa bajeti ya gari nyingine. Tumpigie makofi mkurugenzi.
Tuongeze makofi jamani.
Sasa ukiwa na watu mahiri, ukiwa na watu wenye uwezo wa kupenya, tunaelewana? Maana kila mtu anaweza kawa mkurugenzi, lakini kama hana uwezo wa kupenya ni kazi bure. Na sisi mnaotuona hapa mnaweza kusema mwalimu anafanya kazi, lakini hela nazitoa wapi? Lazima nipige magoti kwa mbunge, kwa mkurugenzi.
Msaada.
Na hilo hilo leo nimekuja kushuhudia mgeni rasmi ambaye ndio mbunge wa jimbo hili Oran Manase Njeza, ambao leo yuko hapa kwa kipekee kwa ajili ya kukabidhi hii ambulance kwa hospitali yetu ya wilaya hapa Inyala. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Inyala, tumepata mambo makubwa kwa kupitia mheshimiwa mbunge huyu na mwenyekiti wa halmashauri. Leo nimpongeze Mheshimiwa Rais.
Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na hasa alipotafsiri kwa vitendo katika jimbo letu la Mbeya DC na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Namna viongozi wetu ni wabunge kupitia mbunge wetu, na kwa bahati aliyoipata mbunge ndio mwenyekiti wa wabunge wote wa mkoa wa Mbeya, na mbunge huyu yuko kwenye kamati nyeti ya kujadili baadhi ya fedha zingine kupeleka katika nchi hii sehemu mbalimbali. Lakini tukasema bahati tulionayo ni ile mbunge wetu kwenye kamati ile, na pia sana taangalia kwenye jimbo lake. Kwa utekelezaji wa ilani, mimi ndio nimekuja kuangalia namna mbunge anavyotekeleza utekelezaji wa ilani katika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi chama wilaya tumemtuma huko ili akafanye kazi ambayo leo tunashuhudia kazi ile ile, ndio leo tunaona ambulance iko mbele yetu. Lakini mbali na ambulance, unapoongea leo ambulance inapoenda kufanya kazi ndio kwenye hospitali hii ya wilaya. Mheshimiwa mbunge pia amehusika sana kuhakikisha hospitali hii inajengwa na inakwisha mara moja. Na mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi waliosababisha hospitali hii inajengwa na inakwisha mara moja, na ndio maana leo inafanya kazi na tunaona tunakabidhiwa gari la wagonjwa. Uchaguzi wa serikali za mitaa tutapita kwa kishindo, na tunakuhakikishia Mheshimiwa mbunge tuko na wewe, lakini serikali kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji, balozi kwa balozi, tutashinda kwa kishindo.
Hizi kazi zote zinazoonekana ndugu zangu, kwingine kote huko wala hata hawazioni, lakini kwa Mbeya DC, kwa pesa tulizopokea zote zimefanya kazi vizuri, na wakati mwingine huwa naogopa kutamka, naogopa mbele za watu kutamka ya kwamba Mbeya DC, Mbeya vijijini, Mheshimiwa Rais ametupatia kiasi gani? Ni nyingi mno. Mkurugenzi, miradi ambayo iko kwenye wilaya yako leo hii nilikuwa na hesabu asubuhi ni zaidi ya bilioni 400. Bilioni 400 ni hela nyingi kwa standard yoyote, haijawahi kutokea kwa wilaya yetu, ina inawezekana hata kwa mkoani kwetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na naomba viongozi wangu wa CCM, hebu kaeni na wataalamu wa kila kata ili ujue kwenye kata yako umeletewa nini. Hatutaki uchaguzi wa mwaka huu kwa wenye viti wetu uwe mgumu. Wana CCM wenzangu, kila mahali ukienda sema CCM imefanya nini kupitia kwa rais wao kipenzi Mama Samia, amefanya makubwa kwa Mbeya DC.
Naitwa Anania Halili Mwangaya, mkazi wa kijiji cha Inyala. Mimi natoa tu shukrani zangu kwa kuishukuru serikali kuletea hili gari kwa ajili ya msaada kwa kila familia zote katika kijiji cha Inyala pia na vijiji jirani. Napenda kuishukuru sana serikali kwa jambo kama hilo, kwa sababu utakuta mtu mjamzito uwezo wa kubeba hatuna, unakodi pikipiki hapo anapata tatizo njiani, ajifungulie njiani, mtoto afe. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana katika kijiji cha Inyala. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kuishukuru sana serikali yetu iliyotuletea gari kama hili kwa ajili ya msaada tosha.
Naitwa Mbwiga Kanjanja, ni mkazi wa kijiji cha Inyala. Nimeshukuru sana uongozi wa serikali, hivyo nimeshukuru sana baada ya kuona tumepewa gari hili la hospitali. Tulikuwa tunapata shida, tunatafuta pikipiki, uende stendi, utafute gari, ukodi kwa hela nyingi, lakini sasa gari imekuja kwa ajili ya hospitali. Ninashukuru sana. Niseme tu kwamba kwa niaba ya wanakijiji wenzangu wa Inyala tunazo shukrani kubwa sana. Pia ingekuwa inawezekana, najua mtoaji ni Mama Samia Suluhu Hassan, ingekuwa inawezekana hata salamu za kutoka kwetu sisi wanavijiji tungezifikishia, pamoja na shukrani kwamba tunashukuru juu ya kupewa hiki chombo ambacho kitatusaidia. Asante sana.